Nimefuatilizia kwanza ushiriki wao wa michuano ya kimataifa, na leo nimepata bahati ya kuiona Simba, kuitambua Simba kwa ukaribu. Nilikuwa nafuatilizia kule kwenye michuano ambayo ilikuwa inafanyika nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Lakini kiuwezo lazima nikiri kwamba zamani ilikuwa Kongo, ilikuwa Uganda, tukisifia kwamba vilabu hatari sana. Hii yote imetokana na uwekezaji mzuri wa Simba, uongozi wa Simba kwenye klabu ya Simba. Nadhani kitu cha msingi sana wameangalia jinsi gani ya kuwekeza na hatimaye wamepata kikosi bora. Sasa hivi tunatisha Afrika kwa Tanzania. Sasa hivi Afrika ukizungumzia timu zipi bora, iko Tanzania, iko Simba ya Tanzania. Kwa niseme tumemaliza mchezo leo na wenzetu wametumia makosa yetu na kuweza kupata ushindi wa goli 5-0. Mchezo sote tumeangalia jinsi gani vijana wa Mtibwa hawakuwa kimchezo na wamewapa nafasi kubwa Simba kufanya wanavyotaka. Nadhani benchi la ufundi lina kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha Mtibwa hii inakuwa katika kiwango chake. Sasa hivi katika mchezo ambao umemalizika, imeonekana Simba anacheza upande mmoja, anamiliki muda wote mpira. Nadhani walimu ndio wenye jukumu kubwa la kiutaalamu kwamba wapi wamekosea, nini kifanyike kuhakikisha mechi zinazokuja tunafanya vema. Lakini yote kwa yote, Simba wawakilishi wetu. Mimi sio mpenzi wa Simba, mimi sio mpenzi wa Yanga. Mimi ukizungumzia napenda klabu gani, mimi napenda Majimaji Songea, ndiko nyumbani. Napenda Mtibwa ambako ndiko niko kwenye ajira. Lakini nataka kuzungumzia ujumla soka ya Tanzania. Na upande mwingine nione Simba inakwenda vizuri, lakini niombe waziri mwenye dhamana ya michezo, niombe shirikisho la soka la Tanzania BMT, nadhani wana kazi kubwa sana kuenzi mipango ambayo alikuwa akiitaka kuifanya marehemu Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Tuenzi, tupate vilabu viwili vitatu kama hivi, na hata timu ya taifa tuwekeze kwenye wizara, tutengeneze bajeti kubwa ya kuwekeza vijana kwa muda mrefu, baadaye tupate timu ya taifa bora. Sasa hivi ukiangalia Simba na wachezaji wengi wa kigeni, tunajivunia Simba ya Tanzania, lakini Simba imechukua wachezaji wengi wa kigeni ndio wanaoitamba kwenye klabu ya Simba. Sisi wa Tanzania tuko wapi? Kwa nini tusiwekeze ili tuwe na wachezaji bora wazuri ambao wataitumikia timu ya taifa na vilabu vyetu hapa nchini? Niseme mimi nimeanza soka kabla ya wewe hujazaliwa. Hapa nyote nyinyi hamjazaliwa. Nimeanza kufuatilia soka ya Tanzania kwa muda mrefu. Tulikotoka najua, na sasa tunakokwenda nafahamu. Tunakokwenda kunapendeza. Uwekezaji wa Simba umekuwa uwekezaji bora, uwekezaji mzuri. Kwa nipongeze, waendelee walipofikia, wajipange vema ili tuweze kuona Simba ikiwakilisha nchi ya Tanzania vema, kupeperusha vema kule kwenye robo finali michuano ya kimataifa.
Moja kwa moja kikanuni, ingawa ligi bado haijamalizika. Mtibwa amefunga goli 9, Kagera kafunga goli 11 kwenye ligi. Mchezaji kaizidi mpaka klabu ya Mtibwa. Kwa ujumla wake, kwa uzoefu wako na Mtibwa yako, shida kiini cha matatizo ya Mtibwa kwa msimu mpaka hapa ni nini, kiongozi?
Niseme tu jambo moja labda kiufundi, lakini kwa upande wa maslahi hamna timu ambayo, klabu ambayo imewekeza kama Mtibwa. Sisi tuna bajeti ya miaka 30 mbele kiuendeshaji. Tuseme tu ndani ya kiwanja tunapata matokeo mabaya. Lakini ukiangalia jinsi gani wachezaji wanavolelewa, wanavyothaminiwa, kuhakikisha stahiki zao wanapewa, ya kwanza nchini Tanzania klabu ya soka ya Mtibwa. Kwa niseme tu kufanya kwetu vibaya kumetokana kuondoka kwa Zuberi Katwila, ameondoka akaja tumempata Thierry Hitimana, naye alikwenda mapumziko nchini kwao, lakini alitaraji kurudi Machi mwishoni, mpaka sasa hajarejea. Na hili swala la mwalimu siwezi kuzungumzia sana, sababu nimekuwa Dar es Salaam kwa majuma mawili na tutegemea angerejea katika majuma hayo mawili. Wakati mimi niko Dar es Salaam na rejea Morogoro, nione kamati kuu ya utendaji imefanya nini kuhusiana na swala la mwalimu Thierry Hitimana.
Baada ya msimamo wa ligi imesimama hapa kupisha masuala mbalimbali hususan timu yetu ya taifa na mambo mengineyo kama haya, na pia kuwa na msiba wa kitaifa wa JPM siku 21 ligi ilisimama. Mtibwa amerudi ni kama vile walikuwa nje kabisa ya sayari ya mpira wa Tanzania. Leo hiyo wachezaji wanaonekana hawana muunganiko. Mechi na Azam na mechi na hii na zidi ya Simba, mechi mbili Mtibwa anakula goli 7. Kitakwimu hii ni mbaya sana kwa timu ambayo inataka kukua na ubora katika ligi hasa msimu huu.
Ni kweli matokeo sio mazuri, matokeo ambayo yanatuumiza sisi viongozi wa mashabiki, hata wachezaji. Sote kwa ujumla tumeguswa sana na matokeo mabaya. Na niseme tu tunarejea nyumbani. Tunarejea nyumbani. Tumekuwa jijini Dar es Salaam kwa michezo miwili, tumepoteza na Azam, tumepoteza na Wekundu Simba goli 5. Tunarejea nyumbani tuone, tunakaa chini, tuone wapi tatizo na tufanye nini.
Mashabiki wa Mtibwa dunia hii ya leo, kwa hali ya Mtibwa mlionao ni dhaifu sana. Unataka kuambia Mtibwa inabaki, Mtibwa inaondoka?
Mimi nizungumze kiujumla. Mzee alituelekeza jambo, nchi yake ilivyokuwa inaona mambo, na nchi imebadilika sasa. Nchi imekuwa pamoja na tunamkumbuka hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli kwa ushupavu wake. Aliamini sana kumtanguliza Mungu. Korona yenyewe ilikimbia kwa ajili ya Watanzania wote, tulikuwa tunaenda makanisani kumwomba Mungu. Ilikimbia, nchi ilikuwa safi. Wenzetu wanatabika Afrika hii, sisi nchi safi kwa ajili ya kwenda makanisani na misikitini. Mimi niwaombe Watanzania, Mtibwa hii ikitoka kwenye ligi hii inaleta changamoto, inaleta changamoto. Watu wanajua Mtibwa ina mchango gani katika soka ya Tanzania. Tumesalia na mechi 10 kuhitimisha msimu wa ligi. Endapo tutapoteza hii michezo kadhaa, tutakuwa tumeaga. Daktari hayati Dr. John Pombe Magufuli alisema kila jambo alikuwa akizungumzia tumtangulize Mungu kwanza. Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania wenye mapenzi mema na klabu ya soka ya Mtibwa, naomba watuombe
Cha mwisho zaidi, msimu uliopita mlibaki mechi ya mwisho dhidi ya Ruvu Shooting, dhidi ya Ruvu ya Masau Bwire, tena kwa maombi mengi sana. Na safari ndio unamaanisha mtabaki kwa maombi tena?
kwa Watanzania.
Maombi yalikuwa ya mashabiki wa Mtibwa baada ya mchezo wa mwisho na Ruvu ndo mnabaki. Mnabaki kwa mchezo wa mwisho. Ina maana safari hii kiongozi ndo akuambie maombi ndio yatabakisha kwenye ligi kuu, sio uwezo wenu uwanjani.
Hivi bado mechi 10.
Hali sio nzuri, mna pointi 24, mko nafasi ya 16.
Nisikilize, tunarudi nyumbani tuone kwenye kamati yetu tunakuwa na mjadala namna gani na benchi la ufundi, tuone tuna changamoto zipi zipo ili tuwape morali vijana waweze kufanya vyema. Tunacheza na Kagera Jumamosi Jamhuri Stadium. Nadhani tutaona jinsi gani tatizo liko wapi ili tuweze kurudi kwenye ubora wetu na kuhakikisha tunafanya vyema.
Mtazamaji, usichokijua kuhusu kiongozi hapa THOBIAS Kifaru ndo msemaji mwenye umri mkubwa zaidi kwenye mpira wa nchi hii, na Mtibwa amechukua ubingwa mara mbili back to back akiwa chini ya John Simkoko 1999 na 2000 back to back, lakini Mtibwa taratibu inaanza kuwa zilipendwa.
Ni kweli nakumbuka Mwalimu John Simkoko ndio aliyekuwa kocha mkuu akifanya maajabu makubwa 1999 akiongoza Mtibwa kutoa ubingwa na 2000 tukitoa ubingwa. Nakumbuka mchezo wa mwisho wa ubingwa wa 2000 tulimfunga Yanga goli 2-1, na goli pekee nikimkumbuka Kasim Isa Chim Zanzibar yule akimfunga Chachala Muya dakika 25 mpira kumalizika, basi tukawa mabingwa. Rekodi ambayo naweza kusema Mtibwa ina rekodi kubwa Tanzania, klabu ambayo imetoa ubingwa mara mbili. Dar es Salaam vilabu vimefanya vizuri, lakini nje ya Dar es Salaam Mtibwa peke yake imetoa ubingwa na kuwaacha watu wa Dar es Salaam, Simba, Yanga kuhora. Kwa hiyo niseme tutapambana kwa michezo iliyosalia, tuone namna gani tunabaki kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Huku maombi yafanyike sana eh?
Wewe na mama nyumbani ndio.